Innaka ta'lamu wala na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Niwahusie nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wanasema likulli maqalin majal, kila mazungumzo yana mahala pake, kila maneno yana mahala pake. Unapokwenda kwenye harusi ukazungumza habari za msiba, utakuwa umekosea, si mahala pake pale. Na unapokwenda kwenye msiba, badala ya kuongelea habari za msiba kuwakumbusha watu, ukaenda kuongelea habari za ndoa, sawa, ni mawaidha, lakini utakuwa umetoka nje ya mada husika. Sasa leo nikiangalia mbele yetu pale, naona kuna mwenzetu ameiaga dunia, amekamilisha kituo chake cha nne katika vituo vitano ambavyo mwanadamu lazima atapita katika vituo hivyo. Mwanachuoni mmoja anasema kullu man qaddara an yaisha ala dhahri hadhihi dunya fala budda an yamurra bi khamsi marahil: marhalatu ruhi, marhalatu al-arham, marhalatu dunya, marhalatu al-qabr, marhalatu al-qiyama. Kuna steji tano ama kuna vituo vitano vya mwanadamu ambaye ameumbwa na Allah na akajaliwa kuja kuishi katika ulimwengu huu, lazima apitie sehemu tano katika maisha yake. Kwanza, marhalatu ruhi. Kuna steji mwanadamu ya kupuliziwa roho akiwa ana siku 120 katika tumbo la mama. Hii ndiyo steji ya kwanza ya mwanadamu anayotakiwa aipitie. Ukishafikisha miezi 4 katika tumbo la mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha malaika wake upuliziwe roho. Hiyo stage ya kwanza. Stage ya pili ya mwanadamu inaitwa marhalatul arham. Mwanadamu huyu ataishi katika tumbo la mamake. Sasa baada ya kupuliziwa roho yake, atakuja aishi katika tumbo la mama yake kwa kadiri Allah atapotaka, ima miezi 9, miezi 7 au mwaka. Hii ndiyo stage ya pili mwanadamu ataipitia baada ya kupuliziwa roho. Na sote tumepitia stage ya kwanza hiyo, tukapitia stage ya pili. Stage ya tatu ya mwanadamu inaitwa marhalatu dunya.
Tunakuja sasa, mwanadamu anazaliwa baada ya kuishi miezi 9 ama mwaka ama 7, kwa kadiri Mungu atavyopenda kuishi katika tumbo la mamake. Steji ya tatu mwanadamu anakuja anazaliwa. Akishazaliwa ndiyo maisha ya duniani sasa yanaendelea kama tulivyo mimi na wewe hivi sasa. Tupo katika kituo cha tatu, tumebakisha vituo viwili vya kwenda kuonana naye Allah au vya kumaliza ule utaratibu wetu aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya steji hii ya tatu ya maisha ya dunia, Uislamu unatuambia kuna marhalatul qabri, kuna kufa sasa. Utakwenda kuishi katika maisha ya kaburi mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atapoamua kuimaliza dunia na viliomo ndani ya dunia. Mwenzetu leo yule amelala pale, amekamilisha kituo chake cha nne. Mimi na wewe sasa hivi tupo safarini, tunakitafuta kituo cha nne ambacho ni kituo cha kaburi. Kaburi ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi anasema, ukiona kaburi lako jepesi, fama ba'dahu aisar, huko kunako kwenda mbele ndio kwepesi zaidi. Ukibahatika kuingia kabrini ukakuta pale kuna mambo mepesi, raha, umepokelewa vizuri, basi huko unapokwenda ndiyo kwepesi zaidi. Lakini ukiona kaburi lako limekuwa gumu, kaburi lako limekuwa zito, fama ba'dahu ashaddu wa ashaq, huko unapokwenda ndiyo kugumu mno na ndiyo kubaya zaidi. Allah asitujalie katika watu ambao huko tunapokwenda kutakuwa kubaya zaidi. Ukishamaliza kituo hiko cha nne, kisha kituo cha tano kinaitwa marhalatul qiyama, ni kule kufufuliwa sasa, kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukapewe kitabu chako, ukasome yaliyomo ndani ya kitabu chako, ujihukumu mwenyewe, ifike hatua ujilaumu kwa kujuta, kwa kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Kitabu hiki kina nini leo? Hata lile dogo ambalo nimelifanya usiku wa manane pia limeandikwa ndani ya daftari langu hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atafikia mtu ajute. Qur'ani inasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Mpaka mwisho wa aya. Qur'ani inasema ama yule ambaye siku ya kiyama amepewa daftari lake kwa mkono wake wa mshoto, atasema ya laitani lam uta kitabia, bora hata nisingepewa daftari lenyewe, bora mambo yangekuwa yamekwisha kwisha tu huko huko, wala daftari nisingepewa. Leo ma aghna anni malia, mali yangu hainisaidii chochote tena, halaka anni sultania, hata ule ufalme wangu wote umeniacha. Ufalme haupo tena, ufalme si lolote si chochote, pesa zangu si lolote, umaarufu wangu si lolote, ule ukubwa wangu si lolote, na hata liyeyote niliyokuwa nikiamiliki leo yamenitenga, wala hayana msaada kwangu. Ndipo itoke oda kwa Allah, Allah aseme khudhuhu faghulluhu, mchukueni mfungeni huyo mapingu na manyororo. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kisha mwanadamu afungwe katika minyororo, minyororo ambayo urefu wake dhiraa 70. Na Ibn Abbas anasema hiyo nyororo yenyewe Lau anna halqatan min as-silsila, lau kipande kimoja cha huo unyororo, waqa'at ala al-ardi, ingetokea bahati mbaya umedondokea duniani leo hapa, ungeunguza dunia na viliomo ndani ya dunia. Hicho kipande kimoja, nikizungumza nyororo si mnaifahamu ilivyo na vipande vipande. Kile kipande kimoja cha huo unyororo ambao atakaokwenda kufungwa mtu ambaye alikuwa hana hofu ya Allah, ibada yake Ijumaa mpaka Ijumaa, alikuwa hana mahusiano mema yeye na ndugu zake, huo unyororo wenyewe, kipande kimoja cha huo unyororo, laiti kama ingetokea bahati mbaya kingedondokea leo hapa duniani, kingeiunguza dunia na viliomo ndani ya dunia. Ndugu zangu, niwaambie, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, na ndiyo hutuba yetu, kafa bil mauti mauidha, inatosha kabisa kumuona ndugu yako amekufa, inatosha kuwa ni mawaidha tosha kabisa. Mtu ambaye alikuwa anakula mwenyewe, alikuwa anatembea mwenyewe, ilikuwa sehemu ya mwili wake kuna baadhi ya viungo haviruhusiwi kuvigusa ila kwa ugomvi au kwa mtu maalum, lakini leo unamgeuza unavyotaka, unamgusa mahala unapopataka wewe, unampeleka kokote unapotaka, unafanya unachotaka, amelala, hana wa kumtetea wala kujitetea hawezi. Hilo ni darasa tosha kwako mwanadamu. Turudi katika Qur'ani Muislamu. Lakini kabla ya kwenda katika Qur'ani, leo jeneza lile ambalo unaliona pale, Imam hapa katangaza kwamba makaburi fulani tukitoka hapa tunakwenda kumzika ndugu yetu yule. Lakini kabla hujaenda kumzika ndugu yetu huyu, unachotakiwa kuzingatia ni kwamba jeneza lile ni sawasawa na gari. Leo unampeleka ndugu yetu yule, au tunampeleka baadaye ndugu yetu yule, likirudi lile hapa msikitini, fa'lam annaka ba'dahu mahmul au ba'daha mahmul. Idha hamalta ila alquburi janaza, unapobeba leo jeneza kwenda makabrini kumpeleka ndugu yako kumzika, basi elewa inaporudi ndege ile itaondoka na wewe. Huo ndio utaratibu wa kimungu ulivyo. Mwanachuoni mmoja anasema, ayaman bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe uliyeshughulishwa na dunia, ukiamka unawaza tu leo niingize milioni 10, leo iwe isiwe niingize milioni 5. Akili yako, fikra zako kushughulishwa na dunia. Tena wagharrahu tulul amal, wewe kazi yako ni kurefusha tu matarajio kwamba mwakani lazima nijenge nyumba nyingine, 2024 nifanye kadha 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 kadha. Wewe kazi yako ni kupanga matarajio tu, uelewi kwamba kuna kufa hapa katikati. Unachoambiwa almautu yati baktatan, mauti yanakuja ghafla Muislamu, mauti hayana taarifa. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya matendo yako yote. Ukitaka kuamini kwamba mauti yanakuja ghafla, mauti hayana taarifa, isome aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Suratul Mulk. Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ametakasika Mola ambaye ufalme wote utawala upo katika milki yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mola ambaye ni muweza wa kila kitu. Mola huyu aliyetakasika, alladhi khalaqa almauta wal hayata. Hapa nataka tukae kidogo. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na uhai. Ameumba kifo na uhai. Kikawaida ya maisha ya mwanadamu huwa tunaanza kuishi kisha tunakufa, si ndio ndugu zangu ni Waislamu? Ndio utaratibu upo hivyo. Mwanadamu anaanza anaishi miaka 10, 20, 30 kwa kadri Mungu alivyomwandikia, kisha anakuja anakufa. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema Mola ambaye ameumba mauti kwanza kisha akaumba uhai. Ilitakiwa Qur'ani ije iseme hivi, alladhi khalaqal hayata wal mauta, ndio utaratibu huo. Ilitakiwa Allah aseme Mungu ambaye ameumba uhai kisha akaumba mauti, si ndio utaratibu upo hivyo? Lakini kwa nini Qur'ani imekuja ikatangaza wazi kwamba huyo Mwenyezi Mungu mtukufu moja ya wasifu wake khalaqal mauta wal hayata, ameumba kwanza mauti kisha baadaye akaja akaumba uhai. Hii maana yake ni nini Muislamu? Maana yake ni kwamba kufa ni lazima, ni wajib, ni wakati wote mwanadamu anatakiwa aeleze neno kifo na alifikirie kulikoni anavyoplani maisha yake ya uhai. Kwa sababu kuna viumbe leo katika dunia hii wamezaliwa hawajaonja hata sekunde ya uhai, wamekufa tokea wakiwa tumboni, si ndio ndugu zanguni Waislamu? Kuna watoto wanazaliwa wamekufa hawajaonja hata sekunde ya maisha. Lakini je, kuna aliyezaliwa akaishi pasi na kufa? Yupo ambaye ataishi milele pasi na kufa? Hakuna mtu huyo ambaye atakaishi tu pasi na kufa. Lakini kuna wapo waliokufa pasi na kuishi hata dakika 5. Hii ndio maana yake ni kwamba kufa ni lazima, kufa ni wajib, yawezekana kuwa hai wala sio lazima. Ikiwa amekufa Bwana Mtume Muhammad, mimi na wewe ni nani? Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa imitta fahumul khalidun. Qur'ani inasema wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatukumjaalia mtu yoyote kabla yako Muhammad eti kwamba aishi milele. Afa imitta, wewe Muhammad ikiwa utakufa au ikiwa wewe Muhammad ndiyo ushakufa, fahumul khalidun, wao hao akina mzee Mbonde wataishi milele. Ikiwa wewe Muhammad utakufa, hao watu wako wao wataishi milele. Niwape kisa kimoja ambacho kitakupa mawaidha ya kutosha, kitakupa mafundisho makubwa ya kuona kwamba kifo kinakuja ghafla na kinaweza kuchukua roho ya mtu yoyote wakati wowote, tena akiwa katika hali yoyote ile. Siku moja kuna binti wa Kiislamu alikuwa ameishi nyumbani kwake maisha ya Kiislamu, malezi sahihi, mpaka akafikia umri wa miaka 35. Mwenyezi Mungu akamjalia binti yule kupata neema ya mume. Na kwa binti miaka 35 ni mingi sana. Yule binti baada ya kuona ameishi muda mrefu, leo amepata bahati ya kuolewa, na ndoa yake ilikuwa inafanyika baada ya isha, usiku wa Ijumaa. Kabla ya kuingia isha, amesali magharibi mama huyu. Kabla ya kuingia isha amechukua udhu, Anasali rakaa mbili za sunna kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumletea neema ya mume. Mwanamke yule amesali rakaa zake zote mbili akiwa katika sijda ya mwisho ili akae attahiyatu kwa ajili ya kutoa salamu. Fasaidat ruhu ila bariha, roho yake inatoka inaondoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekufa na mapiko yake, amekufa na maandalizi tosha kwamba anaolewa kwenda kwa mume. Mwanamke huyu yule aliyekuja kumuosha anasimulia kisa cha mama huyu kwa kusema, wa indama ataitu liughassilaha, wakati nilipokuja kumuosha mama huyu aliyefia ndani ya sala, wa ajlastuha lilwudhui, na nikamkalisha kitako kwa ajili ya kumtia udhu. Mtu akifa anapooshwa mwisho wa josho lake anatiwa udhu kama udhu wa swala, sawa eh? Mwanamke huyu anasimulia nilivyomkalisha kitako kwa ajili ya kumtia udhu, fatabassamatil mayyita, mwanamke huyu maiti akatoa tabasamu kana kwamba anafurahi na kucheka. Unajua alikuwa anachekea nini huyu mama marehemu? Yaani kana kwamba anamuuliza sali yule anayemuosha, lima tuwadhiini waqad mutu ala udhuin, inakuwaje unanitia udhu na hali ya kuwa nimekufa na udhu wangu? Amekufa ndani ya sala. Ndugu zangu, mimi na wewe hatujui mwisho wetu utakuwaje, tutakufa kifo cha aina gani, tutakufa kifo cha staili gani, lakini mauti yatapokuja yatatukuta tuko wapi. Niwape kisa kimoja kingine cha vijana watatu ambao mmoja wao katika hao watatu wiki ya Ijumaa ya jana tuliswali naye hapa. Kisa hiki amekisimulia yeye mwenyewe, na kisa kilichotokea wala si kisa ambacho cha kuzusha. Vijana wale watatu ni watu wa Kilimanjaro, Moshi huko. Sikukuu ya mwaka juzi walipanga kwenda Arusha kwa ajili ya starehe zao za dunia. Nikiongea starehe za dunia mshanielewa eh? Ni vijana watatu, tena kwa bahati wote walikuwa ni Waislamu. Wameondoka hapa na gari yao moja Prado, wanakwenda na wameshawatanguliza wanawake wao, labda niseme hivyo, wako hotelini wanawasubiri mabwana hawa wanakuja kutokea Dar es Salaam, lakini wao ni wakazi wa Moshi, wazaliwa wa Moshi, maisha Dar es Salaam, nyumbani ni Moshi, wanakwenda Arusha kufanya starehe zao za uzinifu. Wamekwenda vijana hawa, walivyofika njia panda ya Segera, huyu kijana anasimulia, ukampata usingizi, akawa anasinzia akalala. Ikamjia ndoto, mmebakisha kilomita 300 kwenda kufa. Yule bwana akaamka, kufa tena lakini akachukulia kama ndoto tu, kaanza acha. Wamekwenda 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 mpaka wanafika Idaru. Yule bwana usingizi wenzake wanakula mziki tu, yeye akili yake ile ndoto imemvuruga kweli kweli. Kufika Idaru anaambiwa una kilomita 250 mnaenda kufa. Yaani ndoto ya pili hiyo. Yule bwana akaona hii hata si ndoto ya kawaida. Jamani yule bwana akaekti kuumwa tumbo pale. Tumbo limembana kweli kweli. Lakini haumwi, Ila ile ndoto tu ilimtisha. Basi akashuka, wenzake wanamtia ujinga, we mama bwana, we hivi bwana, we vile, maneno yale ya kejeli ya ujana. Sawa, nyie akina baba nendeni, mimi narudi mama. Yule bwana akashuka, akapanda basi, yeye anaelekea zake nyumbani kwao Moshi. Sasa ile safari ya kwenda Arusha, yani akaona kwamba hata mimi mkinishusha Moshi hapo itakuwa kama ni mbali, mimi nishuke tu njiani. Akashuka njiani yule bwana, wale vijana wawili waliobaki, dereva na mwenzake, wanafika mpaka Moshi roundabout pale, wanakwenda wanaongoza njia ya Arusha. Sasa kabla hawajafika Arusha, zimebaki kilomita kama 60 au 50 na kitu, wanapata ajali wao na lori sura kwa sura. Pale pale hakuna aliyotoka wao wala gari yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule kijana amesalimika, amekuja kutuhadithia kisa hiki yeye mwenyewe. Angalia vijana hawa mwisho wao ulikuwaje? Hata kama hawajafika eneo lao la dhambi, lakini ile nia yao kwamba wanakwenda kwenye dhambi, hatujui Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu vipi. Ndugu zangu Waislamu, nimalize kwa kuambia kwamba mauti yanakuja ghafla na sisi sote ni wasafiri, na ndiyo maana Abdullah ibn Umar ni mmoja kati ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa na maneno yake maarufu, alikuwa akisema siku zote, ala inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhira qad irtahalat muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Anasema, mwanadamu, kila aliye duniani leo aelewe kwamba dunia ishampa mkono wa kwaheri na muaga, lakini kaburi na akhera lishamwekea mikono kwa ajili ya kumpokea leo, kesho anaingia kabrini. Akatwambia mwanachuoni huyu kwamba kila mmoja kati ya hivi viwili, kati ya dunia na hii kaburi, kila mmoja lina watu wake. Sisi Waislamu tumeombwa na kuamrishwa tupende sana akhera kuliko ni kuipenda dunia. Leo mwanadamu duniani unafanya matendo, lakini hisabu yake hujui kwa Allah utakwenda kuikuta nini. Na kwa Allah kesho subhanahu wa ta'ala unakwenda kupewa mahesabu yako matendo uliyofanya hapa hapa duniani. Ndugu zangu Muislamu, Allah tujalie nguvu tuweze kujipanga kwa ajili ya kaburi. Allah tusamehe makosa yetu pale tulipoteleza. Allah tujalie sisi na vizazi vyetu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin.